Matangazo ya Ganga na ukuongea chochote.
Yeah.
Una lipi leo la kuambia?
I have nothing to say to them.
Uh-huh.
I have nothing to say to them. Yeah.
Yeah.
Nani huyo?
Nilitoa
Mtu anaizima washa hiyo.
what do you call this? Nilitoa opportunity ya
Yes.
Hapo hapo hapo.
wafanyabiashara wote wapost kwenye page yangu because my page is pretty expensive.
Okay. Yeah.
Most of the time waga siposti matangazo at all.
Mm.
Kwa hiyo when nilivyoamua, people walikuwa wananiattack, wananiambia kwamba Wema, tukikuomba upost tangazo unatutajia hela nyingi na nini na nini na nini. So I was like, okay, fine. For this month nitawapa privilege wafanyabiashara wote.
Okay. Okay. Mm.
I don't care who it is, wauza vyombo, wauza nini, wauza sijui vitu gani, whatever they can, like, come.
Okay.
It's only going to be one month na itakuwa ni offer.
Yeah.
It's going to be kama vile ni ku give back, you know?
Oh yeah.
Lakini like anything Wema does inakuwaga kama vile ni big deal and people are like attacking and mi sijaigi kujali.
Yeah. Kweli.
I never care as long as I live my life and sijawahi kumbugudhi mtu yoyote.
Yeah.
Kama mtu hawezi kunifollow, ani unfollow.
I know. Yeah.
Sijam force mtu kunifollow page yangu and siwezi kumforce mtu pia anifuatilie vitu vyangu if they don't like it, kwa sababu mi sijawahi kumfuatilia mtu.
Shusheni mic jamani kidogo. Yeah. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo I would like the same thing to apply to me, kwamba nisifuatilie the same way.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo we're here for Gigy.
Mhm.
I am not going to be talking about hizi mambo za matangazo because I see a lot of people are talking about it. So I'm here to have fun.
Okay. Mhm.
Maneno, let's go, baby. Let's go have fun.
Okay.
Okay, Uwoya alikuwa anamfanyia mwanae kumnio na
Manunu
Yeah.
wasanii wengi walifika pale, lakini sikukuona wewe.
Yeah.
Kuna tatizo ambalo linaendelea kati yako na Uwoya?
Sikualikwa. No, sikualikwa. No, and I told her, nilimwambia kwamba mbona sijaalikwa, sijapata mwaliko.
Mm. Uh-huh.
And she was like, labda mtu ambaye nilikuwa nimemassign akualike or whatever amechelewa.
Okay.
Nikamwambia basi, then you guys have fun. Kwa sababu obviously like mtu ukialikwa kwenye shughuli lazima uambiwe prior.
Mm. That's true.
So unaambiwa the same day of the event. Kwa hiyo I never got an invite. Nikaambiwa the same day. Niliambiwa siku hiyo hiyo ya event.
Okay.
Na mimi pia on top of that nilikuwa na shoot, kwa hiyo sikuweza kufika.
Sawa sawa.
Guys, can I go? Where's my dog?
Wema, kuna kijana ambaye anaonekana kwamba anaonyesha sana kuvutiwa na wewe na yuko nyuma yako hapa.
Manunu is gone.
Huyu hapa kijana anasema kwamba siku huyu hapa kijana anasema kwamba anavutiwa sana na wewe na anatamani hata siku moja aweze kukupatia ujauzito.
Okay. Oh, this one. Oh, hey, mambo. Mzima. Za kwako. Hey.
Una lipi la kumwambia? Ndio huyu bwana.
Mungu wangu, vitu mlivyovisema hapo ni vizito sana.
Uh-huh.
Mambo ya ujauzito tena?
Yes.
No. Where's my dog?
Ashaibiwa. Ona umempora Manunu?
Where's my Nunu?
Wema. Oya, kaa kwa upande Wema umependeza.
Oh my gosh, thank you so much, sweetheart.
Fanya chochote.
Okay.
Yeah. Well, I'm proud.
How do you feel today?
I'm proud for myself. Sana sana sana.
Okay.
Yaani I'm excited. Najua kama sio Gigy mlomzoea unioni niko very low, natamani hata hivyo sijalewa.
Ah, sema nani yako hapo imeingia hapo Gibo yako.
Inabidi mnipate tena baadaye. Nitawapa tena interview nyingine.
Okay.
Like I will let you know, lakini sasa niko up and down, up and down.
Hapo Gibo inaingia chini.
Nashukuru by the way wote mmefika.
Okay.
Mnajua nawapenda.
Sawa, hongera sana, umependeza sana leo. Umetumia muda gani kukaa kwenye dressing table?
Kwa ni leo, ngoja ni leo ndo nimependeza.
Ah, siku zote always Gigy huwa unapendeza. Tunamwona shemeji yetu brother, mambo vipi?
Poa vipi?
Uko fresh? Maana leo ndo mara ya kwanza tunapiga story brother. Uko poa?
Niko poa sana.
Unajisikiaje leo kuwepo na mama karibu hapa pembeni, leo ni birthday yake?
And I can't express it lakini I'm so happy.
Acha mimi
Okay. Sawa, mapenzi yenu yameonekana yako viral sana mzee wangu. By the way, mnakuwa mnapendana na nini?
Acha mshikie.
Eh? Okay. Gigy, so far unampenda eh?
Nampenda sana, naomba tu niongee hivyo. Yeah. I like keep it low.
Mlimiti hao na shemeji yetu.
Jamani, mimi hapa leo birthday yangu ambayo bwanangu niachie na bwanangu. Unajua tu sisi tuna almost sijui mwaka na
Sawa, Gigy, tumekusubiria muda mrefu sana na tumekaa hapa kwa ajili ya jambo lako, lakini tulitegemea pengine labda washikaji zako ambao umewapost kwenye mitandao ya kijamii wangeweza kufika mapema. So far imekuwaje? Utapigaona?
Sijui, ilikuwa ni mialiko, atakayefika amependa kufika, ambaye hajafika ni emergency, lakini wengi wameniambia watafika na imani watafika. Yes. Na kwa waliofika pia nawashukuru, yaani hata akifika mmoja katika wale This is the real thing. So naelewa, sio kila mtu ana moyo wangu. Mi kwenye shughuli yoyote nitaenda. But kama huwezi kuja yangu, mi nani? Next time.
Sema Gigy umekuwa sana. Mwaka jana nakumbuka wakati tulikuja kule Masaki nyumbani kwako kwenye birthday yako ulilalamika namna ambavyo pia baadhi ya mastaa wamekuwa hawakusupport.
Yeah. Sio kama utakuwa excited soon. Watu wanakuja. Nimeamua tu kwa kufika. They are coming. Just know that.
Sawa. Sawa, leo ni birthday yako. Najua umepitia vitu vingi sana kipindi kile BASATA wamekufungia.
Yeah.
So far ulikuwa unapitia moment gani kwa kipindi kile?
Just being blocked. Lakini kuna mtu amefanya interview leo na ameongea vibaya. Ningependa tu kumwambia kwamba nilichokifanya mimi na shida nilizowahi kuzipitia hapa kati, ajaribu kukifanya na yeye. Asiongelee mtu vibaya. Nampenda na maana nimemwalika. Ila asinifanye next time nikashindwa. Na mdomo mchafu zaidi yake, everybody knows. Ila leo naomba niheshimu siku yangu ya kuzaliwa. Ninaongea nimeumia. Sijapenda na sitopenda. This is the place, hii sehemu ni kubwa sana. I can say mimi mwenyewe na ustaa wangu I can't build this. Yaani kama watu waandishi wote wametembea humu ndani, wamejua mtu ameongea kwa sababu anataka kusikika tu, au ameongea shombo, lakini si binadamu. Ongeze ni kitu kidogo. Ungeniambia nimefanya kitu kikubwa, I feel happy. So it's my birthday. No motherfucker can shut my mood. Period. Jamani, baadaye.
Okay.
Sauti imeingia?
Tuna nani Samu yuko wapi kwani? Samu yupo? Oh. Ndugu wangu mimi ni mbovu jamani, waandishi.
Irene, habari nzima?
Ngoja.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Jamani, mic hizo chini kidogo.
Sasa mimi nimepisha.
Naona leo Mic hizo na kamera jamani, mwenye gimbo kidogo unashuti wide.
Tunashusha kaka hapa.
Zoom kidogo.
Hongera sana Irene, by the way umependeza.
Asante.
Okay. Anyway, tutaka kusikia kutoka kwako ushikaji wako na Gigy mpaka leo umekuwa hapa. By the way tunafahamu ingawa juzi kati alikuja kwenye sherehe ya mtoto wako, labda ushikaji wako na Gigy labda ulitokea wapi na mmekutana vipi?
Okay, Gigy ni mdogo wangu na namjua Gigy siku nyingi sana. Ameshashiriki kwenye movie zangu kama mbili kipindi hicho, na ni mtu ambaye tumeshirikiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo huwaga tunasapotiana kwenye baadhi ya vitu. Ndio maana niko hapa.
Watu wanadai kwamba Gigy ni mtu ambaye ni ngumu sana kuishi naye, zile momenti zake anazozingua labda kwenye mitandao ya kijamii. Hii kwako inakuwaje?
Mimi nahisi kwa sababu watu hawapendi kuambia ukweli. Gigy ni mtu ambaye amenyooka.